Ndugu zangu, katika somo langu la leo ni mimi Dr. Maganga wa tiba asili na tiba mbadala. Nimeleta kwenu somo hili la dawa ya urijari. Dawa hii ni dawa ya urijari kwa sababu watu wengi kwanza wamekuwa hawajui. Sawa, leo nataka nitoe elimu na namna ya kutoa ushauri kwa watu, hasa kwa wale wa maupungukio, tunasema nguvu za kiume. Sawa. Kila sababu ina sababu yake. Huwezi kupungukiwa nguvu za kiume au kukosa nguvu za kiume pasipokuwa na sababu. Kuna maradhi aina mbalimbali. Kwanza, kitu cha kwanza, swala la tendo la ndoa ni swala la starehe. Cha kwanza kabisa, haitakiwi ukawa na stress. Kitu cha pili, haitakiwi ukawa na maradhi ndani ya mwili, kwa sababu leo kuna mtu anasumbuliwa na maradhi ya vidonda vya tumbo, anasumbuliwa na maradhi ya kisukari, anasumbuliwa na maradhi ya ngiri. Sawa? Lakini leo mtu ataona kwamba mimi sasa hivi sina uwezo wa kufanya kazi, sina uwezo wa kumridhisha mke wangu, sina uwezo wa kufanya kitu kikubwa kwa mke wangu. Hatimaye wengi wanakimbilia kwenye booster. Ndugu zangu, unapokwenda kwenye booster, sawa, ile ya kukubusti ya kufanya kazi siku moja, hatimaye siku nyingine unaanza tena kuhangaika. Pale hujatibu tatizo, bali unakwenda kuongeza tatizo. Leo unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, ni lazima tatizo la upungufu wa nguvu za kiume utalipata. Upungufu wa unasumbuliwa na kisukari, lazima vidonda ni nguvu za kiume utazikosa tu. Sawa, cha msingi lazima uangalie sababu ya upotevu wa nguvu za kiume kwako zimetokana na nini. Kama una matatizo ya vidonda vya tumbo, una tatizo la ugonjwa wa moyo, una tatizo la ugonjwa wa pressure, una tatizo la ugonjwa wa kisukari, ni lazima utibu tatizo. Sawa, lazima utibu ugonjwa wako. Unasumbuliwa na ngiri, ni lazima utibu tatizo lako. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kufanya kazi. Hii ni dawa, sawa, inaitwa nyabakosha. Nyabakosha au inaitwa nzagamba. Nyabakosha au nzagamba. Hii ni dawa ambayo inakwenda kutibu maradhi yafuatayo hayo niliyokuambia. Ina uwezo wa kutibu kisukari, ina uwezo wa kutibu pressure, inaweza kutibu mpaka vidonda vya tumbo, inaweza kutibu mpaka ngiri. Sawa, na hiyo ni changamoto kubwa sana kwa sisi watoto wa kiume. Pindi unapokutwa na maradhi kama hayo, amini kwamba siku moja utashindwa kufanya kazi ya ujenzi wa taifa, kwa sababu hutoweza kupata tena msingi wa kuweza kujenga taifa. Maana kuongeza watoto ni lazima uwe shababi, uwe shababi ili uweze kuongeza watoto. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa unapojiamini na unapojiona una maradhi hayo, basi ni lazima ufate ushauri wa madaktari, ufate tiba ili uweze kulimaliza tatizo. Usiende kuchukua booster ya kufanya kazi siku moja, kesho utaanza tena kutafuta nyingine, unazidi kujiongezea tatizo na unazidi kujiumiza. Ni mimi Dr. Maganga, napatikana Dar es Salaam. Ninapatikana kwa 06 20 53 88 01. Hiyo ni Halotel. Airtel ni 07 86 31 71 69 ndiko ninakopatikana. Tunatibu maradhi aina mbalimbali. Sawa, leo unasumbuliwa na mwanaume wako, unasumbuliwa na mke wako, unasumbuliwa katika biashara, unahitaji mvuto wa biashara, mvuto wa mafanikio, basi unawezekana kupata. Pia tuna pete za kutoa, pete za bahati, pete za mvuto mzuri katika shughuli zako na mambo yako. Dawa zipo, tunasafisha nyota, tunaondoa nuksi na mikosi. Tuna dawa za kuondoa na kuua mabaya yote yaliyoko ndani ya nyumba na ndani ya mwili. Kama unasumbuliwa na maradhi ya kichawi, ya kijini, basi wasiliana nami Dr. Maganga kwa tiba na utapata tiba iliyo